Yes, bwana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapiga story mbalimbali. Nipo na my brother from another mother, David Pasco Friji Bovu. Bwana, kwanza miwani fulani hivi classic. Una mwanasheria?
Una mbwembwe, umeona mwezi wa 12 eh?
Una mwanasheria? Bwana, by the way, moja ya kitu ambacho pia Mungu ametubariki mpaka hivi sasa.
Mwana sheria.
Unajua hiki ambacho tunachowapa watu sio kitu kidogo, tumepitia misukosuko katikati, mara misiba manini. Wewe unaelewa mwenyewe.
Tuvute pumzi. Unajua mwezi wa 12 kuna wengi wametamani sana kuona, lakini yes, lakini sisi tumeona, tunamshukuru sana Mungu. Ni mwezi ambao ni wa kufungia mwaka. Kwa hiyo ni mwezi ambao tunamwomba Mungu pia tuuvuke salama ili kuja kuona mwaka 2025.
That's true. Bwana, leo tuko tofauti kidogo. Watazamaji wetu wasituzoee. Leo tunapiga stories za kimichezo.
Ndio.
Kwa mwaka 2023, 24 eh?
24.
Yeah, vitu vingi sana vimetokea. Lakini moja kubwa ambacho watu wengi sana wanatamani Friji Bovu, na tunaelekea dirisha dogo Januari, si ndio? Nimeona mara kadhaa mitandaoni, pengine tuwajulishe watu uwezekano wa Feisal Salum kurudi Yanga, uwezekano wa Feisal Salum kucheza Simba upo asilimia ngapi kwenye dirisha hili dogo? Kwa mtazamo wako ukiwa kama mwanasoka, pengine hili unaliona sasa Feisal ana nafasi sasa kurejea Yanga au kuendelea kucheza Simba au kubaki pale pale Azam FC kama ambavyo inasemekana kama mkataba wake ni mgumu sana. Kwako hili unalipoje kwanza? Leo ni story za kimpira. Hatuchambui ile, leo ni story, tunawapa watu madini.
Sawa.
Yeah.
Ni kitu kizuri na of course swala Feisal ni story isiyoisha utamu, kwa sababu kila tunapomzungumza Feisal anaendelea kutuprove anafanya kazi kubwa sana. Fanya kazi kubwa sana uwanjani. Unajua ni mchezaji ambaye simulizi yake unaweza ukazungumza zaidi ya miaka mitatu minne kutokana na ubora wake, quality yake, namna ambavyo amekuwa bora mfululizo inafanya watu wengi waendelee kumzungumza kwa sababu ingekuwa hayuko bora leo hakuna mtu ambaye angemzungumza Feisal Salum, lakini kwa sababu yuko bora na anafanya kile kilicho bora kila wakati na amekuwa akijitunza pia na discipline yake uwanjani, Feisal anaendelea kuwa bora. And to me ni mchezaji ambaye msimu uliopita nilikuwa nampigia chapua awe MVP kama unakumbuka. Wakati wanakimbizana na Stephane Aziz Ki kwenye mbio ya ufungaji bora pamoja na kuwania MVP, mimi nilikuwa upande wa Feisal Salum. Watu wengi wakasema kwa nini na nini, lakini nikawa natoa factors zangu. Ni mchezaji ambaye halipwi kama ambavyo analipwa kina Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye hakuwa na hiyo thamani kama ambayo kina Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye alikuwa haimbwi kama ambavyo anaimbwa Stephane Aziz Ki, na ni mchezaji ambaye alikuwa hana makuu, amecheza mechi zake na amepata matokeo. Imagine anacheza ndani ya Azam FC, anafunga goli 19, anatoa assist 8 msimu uliopita. Hapo hapo ambapo ni timu ambayo watu wanaizungumzia timu ndogo, haina hype na vitu kama hivyo, lakini Yanga ikiwa na hype na wachezaji wakubwa, Aziz Ki alimaliza na goli 21 akiwa na assist 7. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba alimzidi Feisal kwa kitu kidogo sana. Kwa hiyo Feisal msimu huu amewaacha watu kwa namba. Kwa hiyo unaweza ukachukua nafasi ukazungumza. Unajua ukijumlisha goals involvement ya Feisal Salum kwa msimu uliopita na paka muda huu ndo kwanza mechi 13 Azam amecheza, Feisal amefikisha idadi ya magoli 35 kwa maana goli pamoja na assist kwa msimu uliopita mpaka kufikia muda huu, kwa maana ndani ya Azam FC. Sasa ukipiga hesabu total goals involvement ya Stephane Aziz Ki unapata 32. Kwa hiyo unakuja kuona kuna gap la point, la goli kama tatu hivi za mwamba Feisal kwa Stephane Aziz Ki. Kwa maana msimu huu Stephane Aziz Ki ana goli moja, ana assist 2. Na tunafanya comparison ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum kwa sababu msimu uliopita ndio miamba iliyokuwa inakimbizana kusaka kiatu, lakini pia kusaka tuzo ya mchezaji bora kwa maana MVP wa msimu. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, mchezaji mzuri ni yule ambaye huwa anaanza mwendo na kumaliza vizuri, kwa maana kwamba anaanza mwanzo na kumaliza mwanzo vizuri na kisha kurejea pia kwenye consistency ile
Maana hiyo kwa mantiki hiyo kwamba Feisal anaendelea pale alipoacha.
pale alipoacha. Yes, pale alipomaliza msimu, na anaendelea kuwa bora kuliko wachezaji wengine wote, sio wazawa wote na wa kigeni, kwa sababu imagine mchezaji anamaliza msimu kwa ile performance, amemwaga jasho kweli kweli, work rate yake ni kubwa sana uwanjani kuliko mchezaji yoyote, na determination yake, focus yake. Lakini mchezaji huyo huyo ambaye alitumika sana anakuja msimu huu kuendeleza mwendo ule ule alioacha msimu uliopita. Lakini wale waliokuwa wanashindana naye msimu uliopita, msimu huu amedorora. Kwa hiyo utagundua kwamba wengine pengine ilikuwa ni nguvu ya soda na nini, lakini pia wengine inawezekana walizidisha mambo mengi ya nje ya uwanja, starehe na vitu kama hivyo, bila kufocus kwamba kuna mpira. Lakini yeye Feisal kwa umri wake, unajua he is very very young.
Yeah, sure.
Ni kijana mdogo sana.
Na kwa bahati nzuri ameanza mpira tunamuona.
Ameanza mpira tunamuona hapa. Kwa hiyo kwa udogo wake age, na kwa maana age, lakini pia namna ambavyo ameweza kujitunza na namna ambavyo anaendelea kujisimamia ye mwenyewe na kujua thamani yake na kujua yeye ni nani na anataka nini huko mbele, inadhihirisha wazi kwamba ni mchezaji mkubwa ambaye ana deserve kucheza klabu kubwa. Lakini inadhihirisha wazi kwamba ni mchezaji ambaye ana muda mchache sana wa kucheza soka la Tanzania akamalizie career yake ya soka nje. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa muda mchache huu ambao nimemzungumzia Feisal, naweza nikasema Feisal, you don't need to compare with anybody kwa sasa. Yaani hutaki kumfananisha na mchezaji yoyote anayecheza ligi yetu mzawa na mchezaji wa kimataifa, kwa sababu yule aliyokuwa anashindana naye msimu huu Stephane Aziz Ki ana goli moja na assist 2. Feisal mpaka sasa ana assist 5, ana goli 4. Unaelewa? Ameinvolves kwenye goli 9 mpaka muda huu. Stefan ameinvolves kwenye goli 3. Kwa hiyo ukiona ameachwa kwa range ya goli takriban ngapi? 3 kwa 9, goli 6. Kwa hiyo utagundua kwamba Mwamba ni mchezaji mkubwa, ana deserve zaidi na zaidi. Yaani ana deserve more and more. To me Feisal is far better.
Moja ya kitu ambacho umekiongea hapo Bwana Devi kwamba Feisal ameendelea pale ambapo alipoishia, si ndio?
Yeah.
Tofauti na compare na yule mwenzake ambaye alikuwa anashinda kwenye mbio. Mambo nje ya uwanja pengine tulianza kuyaona mwanzoni kabisa katika utambulishaji kwa Stephane Aziz Ki. Kelele zimekuwa nyingi sana pia kwa mashabiki wa Yanga wao wenyewe kwamba mchezaji wao ameshuka kiwango na kupelekea mpaka yule dada ambaye pia alitambulishwa pale siku ya Mwananchi watu kuanza kulalamika. Unaiona nafasi sasa ya Feisal kurudi Yanga inataka hapo kwenda Simba, lakini pia kiwango cha Stephane Aziz Ki kwa mechi ya hivi karibuni mara kupata ushindi kurejea, au ndio tuseme kwamba tumpe muda tena?
Yes, tutakuja kwa Aziz Ki kwa sababu story ya Aziz Ki ni tofauti kidogo. Scenario yake ni tofauti na Feisal Salum. Wakati Feisal anakuwa kwenye kilele cha mafanikio na kilele cha ubora, Stephane Aziz Ki yeye ndo kwanza anajitafuta, ana feeling inferior kwa maana bado ana kitu ndani, bado hajaamua kujiachia, bado hajaamua kujitoa sadaka kwenye huu mpira. Yaani bado yeye kwenye maisha yake anaendelea kuwaza zaidi nje kuliko ndani, na ile imemtafuna sana. Unajua wachezaji wengi wa kigeni ambao mara nyingi wanakuja kucheza kwenye soka letu la Tanzania wamekuwa wakipata raha na wakipata kitu cha tofauti sana. Kwanza hype wanaoipata, lakini kingine starehe, wanawake wa huku kwetu wanavyokuwa wanawajali na kuheshimu, lakini kingine ni kile namna ambavyo wanavyopata zile heshima wakienda kwenye club, wakienda kwenye starehe na nini, unakuta labda meza tu wamekaa watu wenye pesa zao, unasikia hiyo ya kwangu bwana, hao wote hao mimi nalipa. Maisha wapi haya? DM zimejaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa na ushamba fulani wa hizo starehe ambazo hawajai kukutana nazo kule. Kwetu kuna raha sana. Sasa usipokuwa makini unaweza ukapotea kwenye soka. Usipokuwa makini pia unaweza ukadorora, kwa maana ukashuka kiwango chako. Lakini ukiwa makini, haya mambo unaweza ukaepuka na mwisho wa siku ukaenda kula mema ya nchi. Mfano mtu kama Feisal Salum kwa umri wake leo tulikuwa tunatarajia kuona pengine Feisal ndo angekuwa anarukaruka, kwa sababu analipwa vizuri. Feisal, story iliyomfanya yeye ameondoka Yanga tunafahamu, kulipwa mshahara mdogo, ujira wake ni mdogo kuliko kile anachokuwa anakifanya. Sasa kulipwa mshahara wa milioni 4 kulimuondoa Feisal Young Africans. Azam wanampa milioni takriban 23 kwa mwezi. Sasa kutoka milioni 4 piga ni milioni ngapi ngapi hadi kufikia milioni 23, unapata milioni kama ngapi hivi? Ngapi ngapi 4 4 mpaka kufikia 23.
Hapo 4 mara 3 12, 4 mara 4 16, 4 mara 5 20, manake si ndio?
Alafu kunaongeza na hizi. Kwa hiyo ni noma na nusu.
3 hatari. Ni mara 5 na nusu
Kwa hiyo analipwa mzigo mrefu, lakini ingekuwa ni mshamba wa pesa na ingekuwa ni mshamba wa starehe, Feisal ndo tungembeba saizi kwenye machela. Kwa sababu gani?
zile hela.
Mdogo na nini, lakini pia hata ukiangalia hana ile strong management ya kusema labda ndio inamfanya mguide kwa kiwango hicho. So to me Feisal amedeserve, na habari zilizopo, na of course hii ipo wazi, mchezaji ambaye ana level ya kucheza klabu kubwa hawezi kucheza timu ndogo. Kule Feisal alienda ku raise standard yake, which is good. Kuona mchezaji anatoka sehemu katika masuala kutokana na masuala ya maslahi, alafu anaenda sehemu ana prove, anaenda kuonyesha ubora wake ule ule.
To me anaenda kudhihirisha kwamba nilitoka huko kutokana na swala la maslahi, nimeenda kule kuimarisha maslahi yangu na bado sijaenda kubweteka, nimeenda kuonyesha kilicho bora. Mchezaji kama huyo anapata ofa nyingi sana. Feisal anapata ofa Kaizer Chiefs kule kwa Mohamed Nasreddine Nabi, na Nabi mpaka sasa hivi anamtaka Feisal Salum kwenda kumtumia kama playmaker namba 10 kwa sababu yeye ndo aliyomconvert kutokea nafasi ya namba 6 kwenda namba 10. Yeye ndo aliyogundua hilo. Sasa anataka kamtumie kule Kaizer na pesa inayotoka ni ndefu, lakini Feisal hataki kuvuka boda, anataka acheze Simba. Yaani yeye Feisal ni kucheza Simba ndo maisha yake ndio achagua. Hii kurudi Yanga ipo, lakini Feisal hana ladha na hamu ya kurudi tena Yanga Afrika.
Sio kama tusiali.
Yes, kwa sababu alishafanya mengi, alishaongea mengi. Ukichana kuongea unajua anaweza akarudi kutokana na sababu nyingine, lakini hawezi kurudi Yanga kwa sababu ameshacheza Yanga kwa mafanikio. Kitu gani cha ziada anaenda kukitafuta? Na kingine pia anajaribu kuangalia status ya maisha ya viongozi wa Yanga na wachezaji. Anagundua viongozi wengi wa Yanga ni wagumu sana kuruhusu wachezaji pale ambapo anahitaji kwenda nje. Sijui unanielewa vizuri. Muda hautoshi najua.
Swala la muda bwana, muda upo bwana. Hebu zungumza bwana.
Muda unaogotosha.
Muda upo bwana David. Leo tunazungumza mpira.
Unajua hii ni interview kama kufungia mwaka
Kalifani classic.
ya kufungulia mwezi wa 12. Tunaongea pure football. Tunatoa elimu kwenye mpira kwa wachezaji pia. Nimeambiwa bana, leo sijakwambia. Leo nilikuwa Magomeni pale. Nakutana rafiki yetu moja, jina limenitoka, lakini anafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana ya kupaka rangi magari. Sasa nilikuwa navuka upande wa pili mwendo kasi, alafu upande wa pili unajua kuna bodaboda huwa zinapita. Yule jamaa kaniona mbali, friji bovu we. Mtu wewe una heshima zake, naenda pale, mwamba ananipatana, ananiambia bwana, mimi napenda sana kazi yenu. Na wewe mwanao ila anachombeza, napenda sana kazi yenu. Bana, mnafanya kitu kikubwa na mnatufundisha mpira. Tumefanya kupenda mpira kwa sababu yenu, unajua. Ni generation ambayo nasema naisifia kwa sababu inaongea mpira halisi, haina makando kando.
Darasani tumesoma.
Kwa hiyo kitu ambacho kimenifurahisha, kinaendelea kunipa moyo. Na leo alikuwa anapita pia kwenye mitandao yetu, kwenye YouTube channel zetu, anaangalia, kuna mbona bado hajaweka vitu. Kwa hiyo mzigo unaingia. Unajua kwa sababu gani? Tunawapa watu mpira wenyewe. Sasa swala la Feisal ni kwamba mchezaji mzuri yule ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji ambaye yeye mwenyewe ana IQ kubwa na ile football understanding ya hali ya juu sana, hawezi kucheza timu ambayo ina malengo madogo. Na hapa nilitoka kuzungumza kwamba Feisal alitoka Yanga kwa sababu nyingi sana, na yeye mwenyewe aliziweka wazi. Lakini baadaye watu wa Yanga wakaanza kumtaka. Unajua kwa nini wanamtaka? Yaani Feisal mfano, to be truth, yani tukiongea ukweli kabisa, Feisal angedorora au Feisal angeenda Azam FC na asingekuwa katika kiwango bora, performance yake ingekuwa mbovu, Yanga wasingekuwa wanaulizia huduma ya Feisal Salum, wala wasingekuwa na kumzungumza Feisal Salum, wala wasingekuwa wanamtaka.
Performance yake ingekuwa nzuri, yeah.
Lakini kwa sababu ameenda akawa prove wrong, mimi nimetoka hapo sio kwa sababu ya kutokuwa na ujua mpira, labda kutokuwa labda kiwango changu bora, nimetoka kwa sababu masuala ya kimaslahi. Ameenda kule akaonyesha kilicho bora, akaubonda kweli kweli.
Akaubonda.
Kila kutana na Yanga anafunga, anafunga. Ni hivi tu mechi mbili hajafunga, lakini huku anafunga sana, si ndio?
Kaonekana.
Sasa ukiachana kuwafunga Yanga, lakini amekuwa akiwa bora sana pale Azam. Yeye ndo anabebaga Azam hapa. Unaelewa? Kila mechi Feisal lazima aonyeshe reaction, afunge, atoe assist na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana Yanga wanamtaka. Lakini wanaweza wakamtaka na akaenda akafanya vizuri, lakini je, ndoto yako inaenda kutimia? Kwa sababu nimetoka kuzungumza hapo, timu ambayo mara nyingi imekuwa na nafasi kubwa ya kuruhusu wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wanahitajika na timu zingine nje. Simba wako rahisi sana kuachia wachezaji. Na Simba hatuwasifii. Watu wanasemaga labda tunawasifia na nini tunalipwa, lakini tuongee tu kweli. Timu gani kwa miaka hivi karibuni au tangu miaka ya nyuma ilikuwa rahisi sana kuachia wachezaji wasafiri waende nje kutafuta maisha? Yanga huko nyuma alikuwa anafanya, wametoa wachezaji wameondoka, kina Manara, babake Manara, sijui watu wameenda kucheza nje, si ndio?
Zuva huko.
Wameenda kucheza Uholanzi na wapi, unaelewa, kina Papi yule ameenda kucheza nje pia. Kwa hiyo utagundua kwamba huko nyuma tangu ameingia utawala wa GSM chini ya Engineer Hersi Said, wamekuwa na hofu sana kuachia wachezaji kwenda nje, na sijajua ni nini, lakini kwangu mimi naweza nikasema sio kitu kizuri. Mchezaji anapokuwa anaonyesha ubora wake na anapata ofa kwenda sehemu nyingine, mpe nafasi aende. Wewe angalia, Mayele alitakiwa kwenda Pyramid, Mayele almanusura asiende Pyramid yenyewe.
Papato zilikuwa nyingi.
Yeye mwenyewe hana mkataba ndani ya Yanga, lakini Yanga walimweka kitako.
Mshike mshike.
Fungia milango kweli kweli, fungia vioo kweli kweli, mpaka ikafika wala wazee wakasema wewe Mayele wewe utaona. Unaelewa? Mpaka anakumbuka Ally Kamwe anazungumza kwenye mkutano anasema umeambiwa birthday bana. Sasa wewe wasaliti wazee wako wamekuimbia hadi birthday wazee.
Watu walikuwa hawataki Mayele aondoke. Anawekewa 1.8 billion asiende Fiston Mayele, lakini akaforce akatoka. Juzi imetokea sakata la Stephane Aziz Ki kutakiwa na matimu makubwa, Mamelodi, Kaizer Chiefs, CR Belouizdad, sijui Pyramid, timu zote hizo. Yanga wakakomaa kweli kweli wakambakisha, which is good. Kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki ilionyesha ukomavu wa Yanga kwamba wana uwezo huo, lakini sisi tunakuja kwa side ya pili. Kuna side A na side ya pili, kwa maana kwamba hapo unaangalia positive and negative. Positive ya Yanga wao walinufaika kumbakisha Stephane Aziz Ki kwa gharama yoyote. Negative ya Stephane Aziz Ki, yani upande wa pili ni negative, naangalia negativity kwa maana Stephane Aziz Ki kile kiwango bora aliyoonyesha to the climax, je, msimu huu anaweza akaenda nao na akatakwa tena na vile vilabu vikubwa vilivyokuwa vinamtaka? Hiyo ndio changamoto.
Na picha imeonekana mapema.
Na picha ya kwake imeonekana mapema kwamba ni mchezaji wa namna gani, kwa sababu mchezaji ameenda kuharibu yeye mwenyewe reputation yake, ameenda klabu, anaenda wapi, anavuta, anapiga mashishi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kiwango chake uwanjani kina drop. Sasa je, vile vilabu vikubwa vitarudi au ni paka atulie tena aje arudishe nini kiwango chake? Hapo ndio ambapo ataenda kutafutwa. Sasa nakuja kwa mfano mdogo kwamba angalia Simba walikuwa na Pape Ousmane Sakho. Sakho hajamaliza mkataba na Simba, Simba wakamuuza Ufaransa. Ameenda kule amepambana, we boli limemshinda Ufaransa Sakho. Wamemchukua Raja Casablanca na unaona amefunga goli juzi, ameifungia, ameipa goli la ushindi Raja Casablanca. Na hatoki tena pembeni, sasa hivi anatumika katikati kama center forward Raja Casablanca. Henock Inonga Baka Varane alikuwa anakaribia kumaliza mkataba wake ndani ya Simba. Ni beki mzuri kweli kweli. Anatumika na timu ya taifa ya Congo DR kama beki wao wakati wa kutegemewa. Imagine kuna wachezaji wanacheza Ulaya, wapi, Ufaransa huko, EPL na kwingineko, lakini bado Henock Inonga Baka alikuwa anaweka benchi kwa timu ya taifa. Simba wamemruhusu kutokana na mchezaji amepata ofa akiwa kwenye AFCON iliyopita, amepata ofa nono na FC FAR Rabat. FAR Rabat ilikuwa ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi, wanamtaka Simba, akakubaliana, wakanegotiate, wakachukua dola zao 500,000, ameondoka chuma kile pale. Unaachana na hivyo, anakuja hapa mchezaji kama nani huyu Willy Essomba Onana, Simba anaachana naye, anaondoka anaenda zake kule Libya, kwa maana kwenda kucheza mpira wa Arabuni. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba amekuwa anakunjua sana roho kwamba inapotokea mchezaji anataka kwenda sehemu fulani, huaga wambani, na huo ndio utaratibu wao. Zamani huko anasumbua, anatoka huko anaenda labda Sweden, anaenda sijui Canada, sijui anaenda wapi, anarudi. Huko huyo huyo anaenda Yanga, anarudi. Unaelewa? Yaani Simba ana tabia, mchezaji ukifeli unarudishwa. Chama alienda, walimwachia Chama akaenda Berkane, amefeli akamrudisha. Miquissone walimwachia akaenda Ahli, amefeli akarudishwa. Yanga anakubali kumpeleka mtu Ahli, anakubali kumwachia mtu aende Berkane, ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo Feisal kuna factors nyingi sana ambazo zinamfanya yeye aipende zaidi Simba. Kwanza anatamani kwenda kujenga ufalme wake. Anajua akienda Simba ataimbwa maradufu, kwa sababu Simba ni timu ambayo imejihakikishia kwa michuano ya kimataifa kwenda robo finali 4 na za ligi ya mabingwa alafu moja ya Confederation. Na maana ni timu ambayo imeseti standard yake, ni timu ambayo ni kubwa, inaimbwa sana. Lakini kingine unaangalia namna ambavyo Simba wamejiimarisha wao wenyewe kwenye usajili msimu huu, kwa maana hawataki utani. Yaani pale ambako tajiri wao wanaambiwa bwana, tunataka mchezaji fulani, wanakimbia kwenda kuchukua. Ina maana wako serious, wako more serious kwenye usajili wanaofanya kwa ajili ya kutengeneza project yao. Unajua wakati unatengeneza project kuna short term and long term plan. Short term ni kwanza kutengeneza kikosi imara, kwamba nikishafanikiwa kutengeneza kikosi na tukatengeneza muunganiko, tukaona wachezaji wanashikana sasa hivi wanacheza kwenye hizi patterns, njia za mpira zinaonekana, tunaanza kutengeneza ile wanasema long term sasa kutaka mataji. Lakini Simba wanaua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana wanatengeneza timu, chemistry ya wachezaji na mifumo ya makocha, kocha na inject, lakini mwisho wa siku bado wanataka pia na ubingwa, sio? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Feisal anaangalia kwamba okay, hii timu iko serious. Wanawezaje kwenda kuvunja mkataba wa Ateba, wanamchukua pale Usma, wanamchukua pale Usma ya Algeria Ateba, lakini wanawezaje kwenda kumchukua Elie Mpanzu ambaye anafanya majaribio KRC Genk ya Ubelgiji na yuko tu pale analipwa sasa hivi mshahara na achezi, anasubiria dirisha dogo tarehe 15 Disemba. Sijui unaelewa, ni kesho kutwa tu hapo. Na nikupe tu taarifa, kuna watu wanaposti sana habari za Elie Mpanzu kwamba oh, anaondoka Simba na nini. Elie Mpanzu hajaja kufanya majaribio. Yule ni mchezaji ambaye tayari alishakamilika. Watu wanasema alifanya majaribio amefeli. Ni propaganda inatengenezwa ili kuua soa ya upande wa pili, matokeo yalivyokuwa yameharibika. Sasa Elie Mpanzu yeye ni mechi tatu za kwanza anakosa, nilikwambia dhidi ya Bravos, wataenda atakosa mechi inayofuata ya Jumapili tarehe 8 dhidi ya CS Constantine pale Algeria. Atakosa pia mechi ya CFC Sfaxien ya Tunisia. Ndio mechi zake tatu ambazo atakosa. Mara baada ya hapo Anafuata Bravos, anaenda kucheza Elie Mpanzu Kibisawala kule Angola. Akimaliza kucheza kule mechi zote za marudiano, CS Constantine, Sfaxien zote anacheza, na mechi za ligi kuu anaanza kucheza mara baada ya Disemba 15. Kwa nini? Jina lake litakuwa limepitishwa kwenye usajili na anaanza kutumika rasmi. Sasa Feisal akiangalia kwamba
Kosi fulani.
kosi lile pale, nikiingia pale na uhakika, wakati huu kwa anapigana makofi bado hakuna utulivu, yeye anajua kitu, akienda pale anaenda kufanya kitu. Sasa angalia, una Elie Mpanzu, una Jean Charles Ahoua, alafu una Fei Toto. Kwa maana Fei Toto anacheza namba 10, Charles Ahoua anaweza kutoka pembeni, Elie Mpanzu anatoka pembeni, alafu pale juu unalitupia lijitu pale ya Teba. Wewe unategemea itakuwa ni kikosi cha namna gani? Kwa hiyo anaona namna gani ambavyo akienda Simba pia ni rahisi yeye kupenya kwenda kuangalia malisho sehemu nyingine tofauti na akienda Yanga Afrika. Kwa hiyo hizo ni factors ambazo Feisal anaweza akaenda Simba kuliko kwenda Yanga. Lakini kingine, taarifa zinaniambia kwamba Azam amempelekea ofa hadi mara tatu ya mshahara anaompa, lakini pia wanataka wamuongezee kandarasi hadi 2028. Feisal anawasubirisha, anawaambia mna pressure gani? Nimebakiza mwaka mmoja, why mnanifuata fuata?
Relax.
Niacheni mimi nicheze. Na bad luck ni kwamba mchezaji akienda uwanjani anaonyesha ubora wake.
Anaonyesha. Anauonda.
Anaubonda. Yaani anakataa kusaini mkataba na akienda uwanjani anawashawishi bado. Ai, mbona hawa jamaa bado nafunga hapo hataki? Lakini taarifa inafika kwamba kwa viongozi wa juu wameshakutana na uongozi wa juu kabisa wa Azam, wameshakubali Feisal atoke aende Simba. Kwa hiyo dirisha dogo hili tusikilizie jambo, lakini Januari Feisal, Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua wanaweza wakacheza timu moja. Hizo ndo taarifa ambazo zipo.
Moja ya kitu ambacho leo tumekizungumza ni mpira. I hope kwamba hapo ulipo umeenjoy vya kutosha sana. Leo ni kwa ufupi tu tumekuonyesha. Kama ukutana mitandaoni kuhusiana na Feisal Yanga, Feisal Simba, hatimaye leo Friji Bovu ni kama ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Sisi na wewe hapo ni kuendelea kukupeana habari ambazo zipo kila siku. Usisahau kusubscribe Mfalme wa Soka pamoja na Ben TV Media, huo wa kwanza kupata habari zetu za michezo pamoja na burudani. Pero my brother Humanaza Maza tumemaliza hivyo, lakini hakikisha kwamba mwanasheria wako bilioni 3 kuleta masiara.
Bala habari iliyopo, Sunderland anamsamehe.
Amemsamehe.
Anamsamehe, wanaitana.
Alfa masiara utani.
Nasikia alikamwe siku za hivi karibuni anaenda kukaa, wanaenda kuyajenga, wanamaliza utani ule, lakini hali amekamatwa pabaya, akashtuka,
Utani. Utani. Sema una mtego nimeona.
umeona mtego?
Wakijichanganya na wao, bilioni 10.